Twende twende, njoo njoo binti yangu. Na make sure enyewe hii maisha sasa ni ngumu sana. Soma kwa bidii. Naona venye babako anahangaika kuombaomba pesa. Mi sikusoma binti yangu, lakini nafaa kuhakikisha wewe mwenyewe umefanya nini? Umesoma na umeenda kwa chuo kikuu, shule kubwa sana inayojulikana hapa nchini Kenya. Sasa twende twende tuone kama urafiki yangu anaweza kuwa ili aweze kunisaidia haraka haraka. Kwa namna nikimkosa naona ya kwamba utafanya hiyo mtihani.
Aki baba, mimi nataka kwenda shule.
Kweli kweli ndio tunaharakisha. Twende binti yangu, twende ili uweze kwenda shule. Huu rafiki yangu anaweza kuwa hapo kweli. Hebu tusubiri kidogo kama anaweza kuwa yupo.
Nakuja.
Unakuja kwani wewe ni mvua kaka?
Si Mungu asaidie pesa ipatikane niende shule.
Omba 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 binti yangu, omba pesa ipatikane.
Oh, kuna watu na viatu duniani.
Ah, ndugu yangu, namna gani? Namna gani kaka?
Ah, nashukuru.
Uko salama?
Eh, nashukuru.
Uko salama sana? Niko salama salimini na mimi pia.
Eh,
Huyu ni binti yangu, unaonaje venye ni mrembo? Huyu ni binti yangu.
nashukuru. Eh.
Niko na shida fulani kaka, naomba uweze kunisaidia. Haifai kuwasha mbele ya binti yangu.
Usishike. Vipi bana?
Kaka, angalia umri yetu kaka.
Usishike.
Kuna binti yangu hapa.
Itakuwaje sasa? Ah, I think umekuja kulipa deni, sio?
Ndugu, nimekuja unisaidie.
Eh. Kusaidia vipi?
Nimekuja unisaidie tena unisaidie na deni. Si unajua venye tunasaidiananga ndugu.
Ah, wewe vipi wewe?
Wanaume ni kusaidiana kaka.
Haiwezekani. Uko na deni yangu, ni kweli?
Kweli niko nao kweli.
Uko na deni yangu ya pesa ngapi?
Ni kweli.
Wewe binti, kuja hapa. Kuja hapa karibu, hata kuja karibu.
Hapana kaka, hii si maneno ya kutaja binti yangu karibu.
Ah, hata kuja karibu.
Unaniaibisha. Na mimi ni mzee wa boma.
Haya, ni sawa.
Mimi ni mzee wa nyumba bakaka.
Ah, nielewe bana. Unaongea sana. Hapa kwa nani?
Hapa ni kwako kaka.
Na mbona unaongea sana?
Unani
Unaongea ni kama umemeza kitabu cha dini. Ni kama umemeza gazeti.
mimi ni mtu wa dini kaka.
Ah, basi nisikize.
Na mimi ni msoma habari.
Nisikize. Pesa zangu unazo?
Niko nazo kaka.
Uko na deni yangu ya pesa ngapi?
Niko na deni yako ya 1000 kaka.
Unayo?
Sina 1000 kaka, ilhali niko na 500 na nataka uweze kunisaidia kakangu.
Sasa fanya hivi, ulipe deni ili nikukopeshe.
Ndio kaka. Ah, kaka tulia kwanza. Kaka ngoja. Tafadhali tusaidie kaka.
Ani kesho tunaenda shule na kuna exam sasa sijui kama unaweza msaidia hata kutafuta kitabu.
Niko na shida.
Wakati mimi nilikuwa natafuta pesa, ulikuwa unafanya wewe ulikuwa unafanya nini?
Ndio kaka. Kaka una
Wenzako wakijenga majumba, wewe ulikuwa unafanya nini?
Kaka, unajua kila mtu hubarikiwa.
Ah.
Mungu hubariki kila mtu na wakati kaka.
Wewe sikiza.
Kaka.
Leta hiyo 500 kwanza. Leta hiyo 500 kwanza. Wewe vipi?
Kaka kuja tuongee kwanza kaka, tuelewane.
Hapa tunafanya nini?
Hapa tunafanya biashara.
Hapa tunasoma, si ndio?
Hatusomi.
Hapa tuko kwenye darasa tunasoma, si ndio? Si kuongea tunaongea, sio?
Hapana, tunaongea kaka.
Basi fanya hivi. Leta hiyo 500 kwanza.
Kaka,
Leta 500 kwanza. Eh. Nasikia lugha gani bwana?
Baba mpatie hata simu.
nasikia kaka.
Eh?
Wewe unajua venye uchumi ni ngumu msichana wangu.
Baba mpatie, baba leta kwanza alafu basi tuone kama atakupea hizo zingine.
Leta hiyo 500 kwanza.
Sasa kaka.
Leta hiyo 500. Nenda huko utoe kama unataka kutolea huko kando. Nenda utolee huko kando.
Kakangu ungenielewa kwanza kaka.
Najua, leta kwanza hiyo 500.
Niko na 500 kwanza.
Leta kwanza. Eh.
Kaka wewe ni mkali leo.
Mbona unaongea sana wewe?
Na wewe ni mkali. Kwani uliumwa na nyoka kaka?
Aya, nikuulize. Mbona umeenda kutolea pesa kando?
Kaka si unajua hii ni maneno.
Mbona umeenda kutolea pesa kando?
Nimekutolea pesa ili kaka, si ndio hii pesa ulikuwa unataka?
Eh.
Tafadhali nisaidie.
Kwa hivyo umeenda pale ukagawa, si ndio?
Sijagawa kaka, tafadhali nisaidie. Niko na shida kaka.
Okay.
Binti yangu anaenda kufanya mtihani.
Sawa. Hii pesa ni ya nani?
Hii pesa ni yangu.
Ni yako? Hii pesa nani alikuwa amekupea? Si ilikuwa deni yangu?
Hii pesa ni ulikuwa umenipatia kaka.
Sasa umelipa deni na uende salama.
Kweli kaka.
Unasikia?
Ah, kaka hapana kaka.
Wewe nikome bana.
Kaka tafadhali tusaidiane.
Wewe vipi?
Wanaume ni kusaidiana kaka. Kaka sikia.
Wewe binti.
Binti.
Tafadhali basi nimuonee huruma kwa sababu kesho anaenda shule.
Kama si usinionee huruma, onea tu binti yangu huruma kaka.
Wewe sikiza.
Onea binti yangu huruma.
Please.
Sikiza nikwambie. Sikiza.
Unanipea mahari, unanipea mahari mapema kaka.
Huyu binti
Unanipea mahari mapema.
sisi hatusomeshi mabinti.
Unanipea mahari kaka mapema, lipa Kaka wacha hiyo kaka.
Wewe nikome bana.
Kaka venye si ni mandugu kutoka kitambo.
Wewe nikome kwanza, wacha nichukue simu hapa.
Kaka nisaidie kaka. Nisaidie kaka.
Tulia kwanza.
Mtoto ne.
Tulia kwanza nichukue simu bana. Vipi wewe?
Sasa si binti yangu, mwambie nakupatia kaka mahari.
Eh. Okay, sawa basi nyamaza kwanza niongee na simu bana. Vipi wewe? Ati unasema nini? Ya, enda kwenye friji ya jikoni. Ya, hapo kwa friji ya jikoni utoe sausage 10 upikie hiyo umbwa. Sawa, sausage 10 upikie umbwa na usisahau kuweka uji ya umbwa, usisahau kuweka Blue Band. Ya, umbwa si vitu vya kuteseka. Umbwa zikule vizuri, zishibe ili situlinde. Ya, na pia mtoto wangu usimpatie mkate bila kupaka siagi. Ya, na umpatie mkate ya slice, ile mkate imekatakatwa, sawa? Usimpatie mkate imeunganika kama maskini hapa. Haya, sawa basi, nishakusikia wewe, fanya hivyo, sawa? Haya.
Yaani kaka unaweza pikia umbwa uji na ndugu yako anahangaika hapa kaka.
Mbwa wangu anakula sausage 10 kila asubuhi.
Kaka namna gani? Na mimi kwangu kaka, tulia kaka.
Wewe nikome bana, nitakuitia mwizi saa hizi.
Ah, hapana kaka.
Wewe binti.
Kaka kwangu hakuna hata unga kaka.
Wewe binti.
Ndo yangu imeparara kaka ndo yangu imeparara kaka kama
Wewe binti. Nakwambia hivi wewe binti, unaona huyu tulisoma naye kidato kimoja. Mimi bora nikapata yeye akakosa.
Ah, hapana kaka.
Akili kichwani.
Kaka wacha, hapana kuwa namna hiyo kaka.
Wewe bana unikome bana. Wewe vipi wewe?
Ah, kaka tulia ndugu yangu.
Bana uende kabisa.
Ndugu yangu. Ndugu yangu. Wanaume wanakuwa namna gani siku hizi? Yaani mimi ndio nilifanya akakuwa tajiri, sasa ananifanya namna hii. Kaka. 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 Hapana kuwa namna hiyo kaka. Wanaume ni kusaidiana. Wanaume ni kusaidiana kaka.
Hello afisa.
No, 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 no.